Mwamba anaitwa Gabriel. Ametumia muda mwingi sana kutafuta pesa ili mradi zimsaidie kwenye maisha yake. Baada ya kuzipata akaamua kuoa akiamini atakamilisha furaha yake, maana anachohitaji sasa hivi ni familia tu. Amemwingiza mwanamke humu ndani, mambo yamekuwa tofauti kabisa. Huyu bidada amekuwa ni mbogo, ni mkali kinoma mpaka mchizi anajuta. Kwa nini nilioa? Mbona pesa nilikuwa nimeshaipata? Ningeweza kutumia pesa yangu kufanya vyovyote ninavyotaka, tofauti na kumuingiza huyu mwanamke humu ndani. Anakuja kunipanda kichwani, sipati furaha yoyote, muda wote tunagombana. Hii ndoa hakuna siku iliwahi kupata amani hata siku moja. Kila siku wana walikuwa wanagombana kinoma noma. Sasa leo kumekucha, mchizi amemuita mwanae mmoja hivi ambaye alikuwa anaishi nje ya mji huko, aje hapa amwajiri kwa sababu wanafahamiana na mwamba amejipata, wakumbuke na washikaji zake pia awape mashavu. Ile mchizi alivyofika hapa kaja na mkewe. Gabriel akaona sasa mimi nilikuwa nataka nikupe kazi ya kuwa gateman hapa mwanangu, sasa itakuwaje na mkeo? Mchizi akamwambia mimi kiukweli mke wangu siwezi kumwacha mbali na sehemu nilipo, so mimi nadhani kama umeamua kuniajiri mimi mwanangu, nipe hifadhi tu, mimi nitakaa hapa hapa na mke wangu, siwezi kumwacha mwanamke kabisa huko mtaani. Mchizi akaona sio kesi. Mama mwenye nyumba akaona he, ajabu kweli, sisi hapa tunataka kuachana, lakini mlinzi na mkewe hawataki kuachana, muda wote wanataka wawe pamoja na maisha yenyewe hawana. Mambo akawa so mengi, wana wakaonyeshwa chumba chao na maisha yakaanza humu ndani, na wakaanza kufanya kazi iliyowaleta humu ndani. Sasa hii kapo ambayo imepewa kazi ya kulinda hapa getini, wana wanapendana kinoma noma. Yaani ubidada na mumewe muda wote wameshikana, muda wote yani. Mwanaume akifungua geti mwanamke yuko nyuma. Yaani hawa wana wako real kweli kwenye mahusiano yao. Sasa mama mwenye nyumba, hii nyumba ina CCTV camera. Mama mwenye nyumba anachokifanya muda wote ana preview tu matilio na kuangalia namna gani huyu mlinzi na mkeo wanapendana kiasi hiki. Hii bwana kumbe ilikuwa inamvuruga kinoma mama mwenye nyumba. Muda huu akiwa ana preview amekaa kitandani kwake anashangaa, inawezekanaje mlinzi wa getini ambaye hana pesa anategemea tumlipe sisi, anafurahi kiasi hiki kuliko hata sisi ambao ndo mabosi zake. Muda huu mwanaume amelala, mwanamke analia kweli. Anamwambia hebu amka huko, wewe unachokijali ni kulala tu. Ukirudi kutoka kazini unalala, haujali kuhusu mkeo. Hivi ni kweli umeshindwa kunipa furaha? Hebu ona mlinzi wa getini, mlinzi jamani, mlinzi anampa furaha mke wake kiasi hiki. Angalia mwenyewe ujionee. Mwamba akaona usinisumbue bwana, mimi najisikia kulala. Mwanamke akageukia upande wa pili na akaendelea kumwaga machozi tu, anaona kabisa huyu mwanaume hawezi kunipa furaha hata kidogo. Kumekucha asubuhi, mama anasikia tu mikelele huko chumbani kwao, kwani wanafanya nini? Sasa mama sijui alihisi labda ni mizagamuo, si akasogea asikilizie miguno. Anashangaa baba sika laka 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 laka, msaidie mume wangu akifungua geti pale. Ha sasa akaona toba, mambo mbona kama ni mengi. Akarudi kwa mumewe mbio mbio, hivi wewe mara mwisho kuniombea mimi ni lini? Hivi hujui kama getimani huko anamwombea mkewe? Maombi ni ya kutosha, mwanamke anaombewa baraka kama zote. Wewe mara mwisho kuniombea mimi ni lini? Yaani nimekuambia pamoja na kuwa na hela zote hizi, lakini umeshindwa kunifurahisha hata kidogo. Mwanaume akamwambia, mimi mbona mara mwisho kukuombea hata sasa hivi hapa nilikuwa nakuombea wewe tu hujui. Mimi kiukweli nilikuwa namuomba Mungu akufunge huo mdomo wako hata na super glue, usije kunyenyua tena mdomo wako kuniongelesha kitu chochote, maana hauna adabu na hujui neno gani kama mwanamke unaweza ukaongea kwa mume wako. Toka hapa mbele yangu. Wakaanza tena kutiana masinki hapa. Muda huu mwanamke amechangamka kweli, anamwambia hapana, siwezi kuvumilia huu ujinga unaoendelea. Hivi ni kweli, mbona wakati haujanioa tukiwa wachumba ulikuwa unanitoa out, unanichukua, unaninunulia hiki, unaninunulia hiki. Baada ya kunioa tu kwisha habari yangu. Yaani umenimaliza, umenimaliza, si ndio? Kwa kumbe ulinileta humu ndani ili unitese, unimalize, unione kila kitu mimi sifai hata kidogo, si ndio hivyo Gabriel? Mwamba anasema mbona unanipigia kelele muda wote, kwani una matatizo gani? Mimi sitaki usumbufu na sitaki hiyo mikelele yako unaonipigia. Mwanamke akaona da, huyu mpuzi kumbe anachokifanya amemaanisha. Sasa huku nje babu, hawa wana ni kwamba wana furaha kinoma noma. Huko ndani limetibuka, huku nje watu wanafurahia mapenzi yao. Baba alivyoona huko ndani ni kwa moto, inabidi tu achukue viatu aondoke kazini. Huku watu wanapigana picha kwenye gari yake, yani ndo wanafurahia maisha sio yao, lakini wanayafurahia. Wenye maisha yao hawana furaha nayo kabisa. Baba akatoka chapu, jamani mimi nataka niondoke kazini, kwani mnafanya nini? Ikabidi watawanyike pale chapu, wamwache baba aondoke kazini, maana gari lake ndo alikuwa anapigia picha. Sasa muda huu mwamba alikuwa anafua chupi ya mkewe. Sasa alipokuwa anazifua, jamaa akaja nyuma yake, akashangaa, hey we unafanya nini hicho? Mwamba anamwambia yeye namfulia mke wangu chupi zake. Ah, Hapana bwana, haiwezekani. Unawezaje kumfulia mkeo chupi zake? Jamaa anasema yeye ni sawa, amna hiyo itakusababisha kudharau. Jamaa akasema mimi mke wangu hawezi kunidharau kwa sababu ya kumfulia chupi zake. Mbona ni kawaida tu, mimi namfanyia vitu vingi ambavyo labda wewe kwako unaweza ukatafsiri kuwa vinaweza vikasababisha mkeo akudharau, lakini haiwezi kapelekea mwanamke akudharau kwa sababu unamsaidia majukumu yake. Mwamba alishangaa kinoma, yani na ubosi wote huu nikamfulie mke wangu chupi? Hiyo haiwezi kuwezekana, hiyo inakuwa ngumu sana. Lakini alijaribu kuongea naye mshikaji, akamwambia nini siri ya mafanikio na furaha walokuwa nao kwenye ndoa yao, japo pesa yenyewe ni ya kuungaunga. Jamaa akamwambia ni upendo, tunakuwa real. Kwa ukiwa real kwa mwenzako na ukamuonesha upendo, mbona fly na taradadi. Bosi akaona baridi, ngoja nione nini naweza nikakifanya, maana huko ndani ya kueleweki ni kwa moto kinoma, muda wote tunagombana tu. Mchizi akaendelea kufanya shughuli zake, bosi akabidi aje kuzungumza na mkewe. Sasa amekuja kutaka kuzungumza na mkewe, lakini huyu mwanamke naye ni mbogo kweli. Mama tena akamgeuzia kibao, wana tena wakaanza kugombana. Ni usiku hiyo waligombana, mixer kutaka kupigana makofi, ikabidi baba akimbie kitandani tuende akalale huko sitting room, maana wanaweza hata wakauana hapa. Sasa kumekucha leo asubuhi, mchizi kabidi kama vipi ajaribu tu kuwa romantic kwa huyu mwanamke. Ameenda jikoni, ametengeneza breakfast na amemletea mkewe na akamwamsha kuwa mke wangu, nimekuletea breakfast hii hapa. He, mwanamke akaangalia akasema, we unataka uniue kwa sumu, si ndio? Umeweka sumu gani humo kwenye hicho chakula? He, mi sio mjinga, siwezi kula chakula cha sumu. Unataka kuniua? Hebu ngoja kwanza. Hivi mume wangu, utajiri wote ulokuwa nao bado haitoshi, unataka unitoe kafara? Hapana, mimi kiukweli sidhani kama hizi mali ni nyingi, hauna sababu yote ya kuniua. Mchizi akaona toba. Sasa mimi sijafanya hivyo kwa maana hiyo, mke wangu, najaribu kuwa mzuri tu kwako kuhakikisha haya yote humu ndani yaishe, turudi tuwe kama zamani, tuwe na amani. Kwani inashindikana nini? Mwanamke akasema hapana, haiwezekani. Yaani tulale usiku tumegombana, kukucha asubuhi umebadilika, umekuwa malaika na unaniletea msosi hapa. Hiki kitu hakitawezekana kabisa. Yaani naona kabisa kuna picha kama unanichezea. Ili ni picha gani unanichezea? Nataka nilielewe ili picha likoje. Mchizi akaona du, hapa sasa ukisikia kinangatana hiki ndo kinangatana. Mara tena wakabwatizana hapa, mwanaume akasusa akaondoka, maana mwanamke alichukua simu akasema hiki chakula na kirekodi, nikikila nikifa jamani, video ya mwisho nililetewa hiki chakula, marehemu alikula chakula hiki ndo cha mwisho kula akafa. Mwanaume akaona ikabidi aondoke hapa amuache, maana anaona kabisa huyu mwanamke kila anavyojitahidi anakuwa hafai. Akaja kumwambia mshikaji wake, wewe mwanangu, nimejaribu kinoma, lakini kila anachokijaribu kinaleta mambo sio. Mwamba akamwambia usikate tamaa mzee, unajua akili za wanawake ni za ajabu sana. So katika jambo moja au mawili uliyofanya yasikufanye ukamkatia tamaa. Wewe usimkatie tamaa, endelea tu mwanangu, mikazo tu, ukiendelea kukaza mwisho wa siku ataingia tu kwenye mfumo. Mchizi kabidi aendelee na mikazo. Sasa leo mama mwenye nyumba ikabidi amuite mke wa huyu Getimani. Alivyomuita akaanza kumuuliza siri nini, mbona nyie kama mnafurahi afu huku ndani si tunalia tu, tatizo liko wapi kwetu? Ikabidi mwanamke aanze kumwambia, unajua mama, unajua hivi vitu sometimes ni kutaka tu kumheshimu mwanaume na kumsikiliza na kuangalia wapi ambapo labda ulikuwa unakosea ili uweze kurekebisha. Kila kitu kinakaa sawa. Muda huu mwamba ametoka kazini, akaja akamtia mke wake busu na akamwambia, mke wangu, nimekuletea zawadi kadhaa, maana ni muda mrefu sana sijawahi kukuletea zawadi. Mwanamke akiziangalia hizi zawadi anaona he, hizi zawadi nimeletewa mimi. Mwisho wa siku akamwambia mume, umeniletea hizi kwa sababu ya nini? Sijaelewa. Kuna sababu yote iliyokufanya uniletee? Mchizi akasema hapana, nimekuletea tu mke wangu zawadi. Kwani kuna sababu yote ndio itakayotakiwa nifanye mimi nikuletee zawadi? Nimekuletea mke wangu zawadi. Mwamba akaona Mwanamke akaona naijua hiyo. Kwa kumbe umeniletea hizi zawadi kwa sababu unataka unizagamue. Kwa umekuja kunitengeneza. Hivi ni unahisi kama unaninunua, si ndio? Mchizi akaona toba, mambo yanakuwa ni mengi, kila anavyokuseti hauingii kwenye mfumo. Ikabidi tena leo mwanamke aje kula darasa kwa huyu mke wa Getimani. Mke wa Getimani akampa nondo zingine. Mwanamke alivyoondoka akazifanyia kazi, leo kime happen. Baba kime happen na walifurahi kinoma noma na wakaona kabisa tunakoelekea penzi linarudi, maana walikuwa na zaidi ya miezi 6 hata kuhappen hakijawahi kuhappen. Na muda huu anakula huku mezani wanalishana lishana. Getimani anaonesha mahaba ya kutosha mpaka bosi anaona wivu. Muda huu imebidi hii familia iitwe na huyu jamaa na kuwashukuru sana kwa kile ambacho amekifanya na kuambia kuwa unajua kwenye maisha unaweza ukamuona mtu hana pesa na ukahisi labda hauna cha kujifunza kwake kwa sababu umefanikiwa. Kumbe vya kujifunza vipo bwana. Hauwezi amini kupitia nyie sisi tumejifunza namna gani tunaweza kuboresha mahusiano yetu na kudumisha ndoa yetu. Bila nyie kuja hapa Hili penzi lilikuwa liendelee, lilikuwa linavunjika. Huenda isingechukua hata miezi mitatu, kila mtu angeishi maisha yake, lakini ujio wenu hapo umesababisha hili penzi lirudi. So tunawashukuru sana, na tumeandaa hiki hapa kizawadi kidogo kinaweza kikakwasaidieni huko mbele ya safari. Na wakapewa milioni 20 naira kwa ajili ya kusaidia kurudisha hili penzi likanoga tena ndani ya hii nyumba. Na wana wakaichukua hiyo pesa kwenda kuendeleza maisha yao mengine, waache maisha ya ulinzi, maana milioni 20 naira ni hela nyingi, inaweza ikawasaidia kupata makazi na kupata biashara, wakaendelea na maisha yao. Maana huyu bidada hapa alipo ni mjamzito, so muda wote anashusha kitoto. Mimi naitwa Joe Babylon na hii hapa ni Movie Bank. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Wanangu bado siko sawa, ila muda si mrefu tutakuwa sawa tu. Bye bye.